Habari kikosi cha utulivu, karibu kwenye Deni la Fikra, sehemu ya kuchambua imani, tabia na maamuzi yanayotunyima amani, maendeleo na uwezo wetu wa ndani. Maana mara nyingi kinachoturudisha nyuma si pesa, ni mtazamo. Ukosefu wa ajira sio tu kupoteza kipato, mara nyingi hubeba deni lisiloonekana la uzito kwenye akili. Imani kwamba bila kazi sina thamani, tabia ya kujilinganisha na waliopo kazini, uamuzi wa kujitenga kwa sababu aibu inanong'ona, wewe ndiye unayeteseka peke yako. Deni hili linaonekana kwa usingizi kukata, kuto kujiamini wakati wa usaili na hata mahusiano yako yote kudhoofika. Lakini ukweli ni huu: thamani yako haijawahi kufungwa na cheo cha kazi. Kazi ni kitu unachofanya, sio wewe ni nani. Tukibadilisha mtazamo huu, tunajipa nafasi ya ustahamilivu. Ukosefu wa ajira unaweza kuwa msimu wa kupumzika, kujifunza na kuunganika tena na nguvu zako. Sio mwisho wa safari, bali ni njia ya kuchepukia. Na kama bado upo kazini, kumbuka wenzako wanaopitia kupoteza ajira wanahitaji huruma, sio ukimya. Neno la faraja au kumpendekezea nafasi au hata kusema tu ninaamini ndani yako kunaweza kupunguza mzigo huo. Kama kipindi cha leo kimekufanya kufikiria, kutulia au kuona kwa jicho jipya, mshirikishe na mwingine anayehitaji ukumbusho huu. Mpaka wakati mwingine, jifunze upya, jikomboe, jirekebishe kwa utulivu wako wa akili.